Mtazamaji, ni takribani wiki kadhaa zimekwisha pita tangu kituo cha daladala cha Sabasaba kuhamia katika soko jipya la Machinga Complex. Awali hapa zilikuwa zikipaki daladala ambazo zilikuwa zikisafirisha abiria kwenda sehemu tofauti tofauti. Kama unavyoweza kuona kwa hivi sasa, hali ndivyo ilivyo kwa hivi sasa. Hapa ni peupe, hapana tena daladala, lakini wafanyabiashara waliokuwa wakifanyia biashara hapa bado wako hapa hapa katika eneo hili. Kubwa zaidi ambalo mtazamaji tumekuja leo kumulika hapa, tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara kuhusiana na hali ya biashara ipoje kwa hivi sasa tangu daladala zihame hapa. Endelea kutazama Dodoma TV, lakini endelea kusikiliza 98.4 Dodoma FM Radio. Hiki ni kipengele cha Mulika. Mimi ni Tadei Tesha.
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Tola Hassan.
Hali ya biashara sasa hivi ipoje?
Biashara sasa hivi ngumu sana. Yaani biashara sasa hivi inakuwa ngumu sana. Unavyoona kutokana na magari hayapo hapa ni hama.
Hii kutokana na nini?
Biashara ndio hivyo imekuwa ngumu sana.
Tumeona sasa hivi daladala zimehamia pale Machinga Complex. Kwa nini mnasema biashara ni ngumu? Je, unashauri nini kifanyike basi ili kuhakikisha basi hata mazingira haya bado yanaendelea kuwa rafiki kwa ninyi kufanya biashara?
Naomba tu gari zirudi ili nipate na sisi angalau hata kidogo. Ndio hivyo tunakaa tu, hamna ya biashara zote hapa.
Sasa hivi wateja wenu wamebaki ni akina nani?
Wateja sasa hivi yani wamekuwa wamefanya biashara wote tu hapa, wateja hamna kabisa.
Haya, mimi nikutakie biashara njema hapa.
Asante.
Mtazamaji, mmoja kati ya wafanyabiashara yeye anasema kwamba anashauri daladala zingerudi kwa sababu hali sasa hivi ni mbaya, hali ya biashara si nzuri. Niko hapa Sabasaba, wacha niendelee kuzungumza hapa mtazamaji na baadhi ya wananchi. Kama unavyoweza kuona huku ni akina mama wakiwa wanafanya biashara mbalimbali. Wako akina mama ambao wanauza samaki hapa, mboga mboga na kadhalika. Lakini wako baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wakitengeneza popcorns hizi walikuwa wakiwauzia abiria ambao walikuwa wakipaki hapa. Niendelee kuzungumza hapa na baadhi ya wafanyabiashara mtazamaji. Kaka, tuzungumze kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Akram.
Tunazungumzia kuhusiana na sasa hivi hapa. Tunaona daladala zimehama. Utofauti ni upi kwa sasa hivi na kipindi cha nyuma?
Utofauti ni mkubwa. Wakati daladala zipo tulikuwa tunategemea asilimia kubwa wateja tunaowapata ni wale abiria, lakini toka ziondoke daladala asilimia kubwa tuliobakia ni wafanyabiashara wadogo, na hatimaye biashara ni haipo kabisa.
Kwa siku unaweza usiuze kabisa.
Umeuza sana 3,000 2,000, kwa watu wenye familia ni changamoto.
Na wale ulikuwa ukiuza shilingi ngapi kwa siku hapa?
Kwa siku nauza 35,000 mpaka 50 inafika.
Sasa hivi 3,000.
3,000 5,000.
Okay. Wewe kama mfanyabiashara mdogo mdogo hapa katika soko la Sabasaba, pengine unashauri nini kifanyike basi kuhakikisha ninyi mnapata wateja ama hali inakuwa kama awali?
Naam. Ushauri niliopendelea mimi kama inawezekana ni kwamba gari zingeweza kurudishwa, basi hata kama ni gari zinazotoka 88, gari za Ihumwa ziweze kurudi Sabasaba. Hata kama zitokaa basi ziwe zinapita zinashusha abiria na kuchukua abiria ili na sisi tuweze kupata chochote kitu. Naam.
Haya, mtazamaji, mmoja kati ya wananchi anasema kwamba anashauri angalau basi hata kama zisiporudi daladala zote, angalau zile za Ihumwa, za Chamwino, hata zingepita hapa, angalau zingewasaidia wao kuuza zaidi. Namuona mama hapa. Mama, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Amy Charles.
Habari za hapa Sabasaba.
777 ni mbaya.
Kwa nini?
Stendi wamehamisha magari.
Hii inawaathiri vipi kama wafanyabiashara hapa?
Imetuasiri sana. Sasa hivi hamna wateja. Maana tulikuwa tunategemea watu wanaopanda hapa wananunua biashara na nani bidhaa naenda nazo nyumbani. Sasa hivi hamna.
Wewe unaishi na biashara gani hapa?
Hapa mimi nashughulika na miogo. Ipo huku.
Sawa. Tukizungumzia kwa upande wa maoni yako wewe kama mwananchi, sawa, hapa unadhani nini kifanyike basi ili kuhakikisha ile hali ambayo ilikuwa zamani sasa hivi angalau mnauza kama mara ya kwanza? Nini kifanyike hapa?
Stendi tu irudi kama zamani.
Sawa, asante sana.
Haya.
Mtazamaji, wafanyabiashara wengi wanasema kwamba stendi ingetakiwa irudi kama zamani. Hii ingekuwa inatoa urahisi zaidi kwa watu kufanya biashara. Akina mama hapa wangeuza bidhaa zao, kwa sababu wengi wanasema walikuwa wanawauzia abiria ambao walikuwa hapa wanapita kwenye daladala.
Naitwa Teresia
Wewe unajishughulisha na biashara gani hapa?
na samaki.
Tunazungumzia kwa sasa hivi hali ya biashara ipoje ukilinganisha kipindi cha nyuma kidogo na sasa hivi? Tumeona daladala hapa zimeondoka. Je, imewaathiri?
Jamani, tunapata shida, tunatabika, Tuna mamkopo, tuna wajukuu, yani mpaka tunatamani kufungiwa nyumba, wengine hatujajenga tunapanga. Sasa hapa hali hii tuliyokuwa naye sisi, yani imetuathiri kabisa, hasa sisi wamama wa bibi.
Okay.
Tunapata shida sana.
Wateja wenu sasa hivi waliobakia ni akina nani? Ni abiria pekee ndio walikuwa wakinunua bidhaa hapa ama kuna hawa ambao walikuwa wanakuja pia sokoni? Sasa hivi unaona idadi ya wale wanakuja sokoni nao imepungua pia.
Idadi waliokuwa wanakuja sokoni wamepungua, abiria ambapo haisi zilivyokuwa hapa, ina maana waleta watu tofauti nje kutoka mikoa mbalimbali, wanashuka hapa wanachukua mboga wanaondoka. Tunakizi mahitaji yetu, lakini kwa sasa hivi kweli hali ni mbaya, mbaya mno.
Awali mlikuwa mkiuza shilingi ngapi na sasa hivi unauza shilingi ngapi?
Awali tulikuwa tunauza kama tukia na samaki za shilingi 50,000 zinaisha, haurudi hata na unapata mahitaji. Sasa hivi samaki za 10,000 unarudisha nyumbani.
Bila shaka ni changamoto.
Changamoto kubwa sana.
Haya, mtazamaji, mmoja kati ya wananchi anasema kwamba awali alikuwa akiuza samaki mpaka za 50,000 lakini sasa hivi hata za 10,000 haziishi. Niko na kaka hapa. Kaka, habari?
Safi kaka, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Na kutoa Rastidi Mali.
Wewe unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi nauza na maembe hapo.
Matunda. Tunazungumzia kuhusiana na hapa Sabasaba, tumeona daladala zimeondoka hapa, zimehamia Machinga Complex. Pengine hii imekuwa ni fursa kwenu ama imeleta changamoto?
Hii sio fursa kwa sababu gani? Hapa tunateseka bado. Sababu gani? Kule zimeenda, lakini kule japokuwa mimi na eneo kule hamna watu wanaenda kule. Ina maana daladala inaishia njiani. Ingekuwa zinatembea kwamba zinakuja mpaka huku, labda zinazunguka angalau kidogo, tungepata angalau kidogo. Umeona?
Tunaona serikali nia yake pia ilikuwa ni njema pia bila shaka kwa ajili ya kuboresha pia mazingira, kama hapa ilikuwa si rafiki. Labda ukipata muda kuishauri serikali, labda viongozi unawashauri wafanye nini ili basi na ninyi muweze kunufaike?
Hapana, serikali ni rafiki, lakini sasa mama na ushauri wake. Ushauri wake ungeelekeza kwamba wafanyeje ili sisi tupate maendeleo kidogo. Kwamba kule iwe ni endelevu, huku hizo zinazunguka barabara angalau zinashusha watu wako
Zio zinapita hapa afu zinaingia kule.
zinapita hapa kwamba watu wanaotoka huko kwa sababu wanateseka sana wapate usafiri wa kwenda maeneo yao wanayohitaji.
Kwa ushauri wako ni kwamba kwa mfano dada zinatoka na Swaswa, hizo zinakuja zinashuka Sabasaba afu zinaenda na safari yake mpaka Machinga.
Zinapita hata njia zile zinapita njia kwamba ni ushauri tu lakini kwa zile zinapita njia.
Asante sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, wote niendelee kuzungumza hapa na baadhi ya kina mama wafanyabiashara wa hapa. Kaka hapa Bwana Malia yeye anasema kwamba ni heri biashara basi nani daladala hizi zingekuwa zinapita hapa, angalau zinashusha watu kisha basi zielekee kule Machinga Complex, ingewasaidia pia wao kuuza zaidi biashara zao. Mimi niendelee kuzungumza hapa na baadhi ya kina mama. Naona hapa pia mama mwingine anauza samaki. Mama, habari yako?
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Suhaila.
Mama Zuhaira, unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Mimi kazi yangu ni samaki.
Tunataka tuzungumzie kuhusiana na hali ya biashara kwa hivi sasa. Zamani kulikuwa kuna daladala zinapaki hapa, lakini sasa hivi hazipaki tena, zinaenda Machinga Complex. Utofauti wake ni upi hapa?
Yaani utofauti ni mkubwa. Manake wakati wa daladala japokuwa tulikuwa tunakimbia kimbia kulikuwa na watu. Ila sasa hivi watu ni hamna. Unaweza ukaja na samaki za 10,000 na zinarudi. Kwa sababu ya watu hamna, tunaungishana. Kama hivi wauza nyanya ndo anaweza akachukua samaki na we labda unataka nini nyanya, hivyo mnabadilishana. Lakini kipindi cha daladala na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Sasa
Lakini daladala zingekuwepo at least tungekuwa na biashara inaenda vizuri na maisha yanaenda vizuri, kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu, tunasomesha watoto wanataka kula, yani hivyo hali ni ngumu, ni tete.
weka mwananchi, wewe ni mfanyabiashara pia wa hapa, nini ushauri wako sasa kwa serikali? Kwa sababu tumeona pia daladala zimehamia kule, kituo kizuri kabisa kimeboreshwa kule. Ifanye nini sasa serikali?
Yaani mimi kwa ushauri wangu, kwa sababu serikali wenyewe ni watetezi wa familia yao, sisi ni kama familia yao, inatakiwa waangalie hali ya kipindi cha nyuma na sasa hivi tu watu Tanzania watu tunavyokimbia kimbia. Kwa hiyo wenyewe kama serikali inatakiwa wafanye uchunguzi mzuri, waweze kutuweka nasi tukawa hali safi.
Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na tangu daladala ziondoke hapa, hali ya biashara ipoje?
Kwa kweli hali ya biashara imeshakuwa ni ngumu, yaani tunapata changamoto sana, maana wateja wale waliokuwa wote wanakuja, kumbe ni magari, yani walikuwa wanashuka kwenye magari wanakuja kutuungisha, lakini sasa hivi kwa vile magari hayaingii, pia na wenyewe wateja wamekuwa hamna. Kwa hiyo tu tupo kama mizigo, tukipanga biashara zetu hazitoki, yani tumekuwa tu tupo tupo,
Na kwa siku mnaweza msiuze kabisa yani.
Yani kuuza tu hatuuzi kabisa.